Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana yale ambayo bado yameendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na aliyekuwa mtangazaji mahiri kabisa katika tasnia ya habari Dida Shaibu kuweza kututoka dunia siku za hivi karibuni. Na hapa leo nimekuletea kuweza kufahamu historia ya undani kabisa kuhusiana na maisha ya Dida. Ndoa ambazo aliwahi kuzifunga miaka ya nyuma ni ndoa ngapi Dida aliwahi kuingia katika ndoa hizo na hatimaye akawa ameweza kuachika. Hapa nitakuletea kiundani kuweza kufahamu. Huyu hapa ni mwanaume wake wa kwanza kabisa ambaye Dida aliweza kufunga naye ndoa enzi hizo miaka ya nyuma sana, mwaka 2011. Hapa Dida aliingia katika ndoa yake ya pili baada tu ya ndoa yake ya kwanza kuvunjika. Dida ndoa yake ya kwanza kabisa aliolewa akiwa na miaka 22 na hapa ameolewa akiwa na miaka 27 mwaka 2011. Niwakumbushe tu kwamba miaka hiyo kulikuwa bado mitandao ya kijamii haijaenea kwa kasi sana, na hizi ni posti pamoja na picha mbalimbali ambazo zilipostiwa katika blogu moja maarufu ambayo miaka hiyo ilikuwa ikifanya vizuri mwaka 2001 kuweza kutoa habari mbalimbali za wasanii, na Dida aliweza postiwa katika hiyo blogu, nami nikaweza kupata posti hizo kwa ajili ya kuweza kuwaletea hapa kuona kile ambacho kiliweza kufanyika miaka nyuma kadhaa iliyopita, ndoa ya Dida kuweza kufanyika. Na hii ndoa ilikuwa ni ndoa yake ya pili, aliweza kufunga na huyu mwanaume anayefahamika kwa jina la Gervas Mbwiga ambaye waliweza kuoana na kuwa kitu kimoja kama unavyoona hapa. Hata picha zake hazionekani vizuri kwa sababu ilikuwa ni miaka ya nyuma sana, mambo ya intaneti yalikuwa hayajaenea kwa spidi. Picha hizi pamoja na posti mbalimbali katika harusi ya Dida ambayo ilifanyika huko maeneo ya Msasani Club hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam mwaka 2011. Na hii hapa ndiyo tangazo lake ambalo liliweza kupostiwa kwamba mtangazaji maarufu wa kipindi cha Mtikisiko ya Pwani cha kituo cha redio cha Times FM Hadija Shaibu alimaarufu kama Dida wa G amefunga ndoa tena na mwanaume wake wa kipenzi aitwaye Gervas Mbwiga, ambaye sherehe hiyo ilifanyika ukumbi wa New Msasani Club jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na watu kibao kutoka pande mbalimbali za jiji. Ni miongoni mwa posti ambayo iliweza kupostiwa miaka ya nyuma, habari za Dida kuweza kutrendi katika blogi hiyo katika maeneo mbalimbali kwamba Dida ameolewa tena na mume wake huyo mwingine Gervas Mbwiga katika jiji la Dar es Salaam, na sherehe hiyo iliweza kufanyika New Msasani Club miaka hiyo 2011 hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona picha bado hazionekani vizuri kwa sababu ni miaka ya nyuma sana, mwaka 2011 picha hizi ambazo Dida aliweza kana akiwa amefunga tena ndoa na mwanaume huyo Gervas Mbwiga. Na habari ziliweza kutrendi baada ya mwaka mmoja kwamba Dida ameachana tena na mume wake huyo Gervas, na aliyevunja ndoa ya Dida ni huyu hapa. Hili ni gazeti ambalo liliripoti habari za Dida kwamba ameachika tena na kwa mume wake huyo Gervas, na aliyevunja ndoa hiyo ni huyu mwanamke mwingine ambaye wote waliweza kuonekana katika chapisho hilo la gazeti mwaka 2013. Hizi ni habari kubwa ambazo ziliweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, Dida kuweza kudumu katika ndoa mwaka mmoja tu tangu mwaka 2011, 2012 na mwaka 2013 mwanzoni kabisa Dida akawa ameweza kuachika kwa mume wake huyo Gervas Mbwiga ambaye aliweza kufunga naye ndoa miaka ya nyuma. Mashallah, Mungu si Asumani, Dida tena akalivaa shera kuweza kuolewa na mwanaume mwingine tena, na huyu ni mwanaume wa tatu. Habari hizi ziliweza kuenea sana katika mitandao ya kijamii kwamba Dida anafunga ndoa tena na mwanaume mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Esden Jumanne, na Dida aliweza kuolewa tena, na ndoa yake hii ilikuwa ni ndoa ya tatu kuweza kufunga na mwanaume huyo wa Kiislamu. Ndoa hii ilikuwa ya Kiislamu. Watu waliweza kuhudhuria katika ndoa hii ya Dida. Miaka hiyo mambo yaliweza kunoga kwelikweli, kama unavyomuona hapa Dida alipendeza mashallah, aliweza kuwaka kwelikweli na shela lake pamoja na kipenzi chake huyo mwanaume wake ambaye aliweza kufunga naye ndoa anayefahamika kwa jina la Ezden Jumanne. Kimasomaso mwanangu msimuone, kama unavyoona hapa mambo yalinoga sana nyumbani kwa kina Dida mpaka kuelekea ukumbini. Watu waliweza kupendeza sana, kufurahi kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kuonekana kwa Dida tena akiwa amefunga ndoa na mwanaume mwingine, mwanaume handsome kwelikweli. Dida alikuwa akichagua wanaume wake walikuwa ni handsome sana. Pia hata watu mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria katika ndoa hiyo ya Dida wakiwemo mastaa wa zamani katika tasnia ya uigizaji. Dida ameanza kufahamiana na watu kitambo sana na alijenga ukaribu sana na baadhi ya watu kama unavyoona hapa. Watu walikuwa wakijitokeza katika shughuli mbalimbali, na hii ndoa ilikuwa ndoa ya tatu na ilichapishwa katika gazeti maarufu sana hapa nchini kwamba Dida ndoa ya tatu, na kuweza kupostiwa kuonekana kwa picha pamoja na posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrendi sana katika magazeti. Kipindi hicho bado intaneti ilikuwa haijaenea kwa sana, so bana, habari ambazo tulikuwa tuzipata kupitia magazeti mbalimbali maarufu, habari hizo za wasanii, watangazaji maarufu pamoja na mastaa wa muziki walikuwa wakichapishwa katika magazeti maarufu hapa Tanzania. Na hapa Dida aliweza kuchapishwa tena na kusemekana kwamba Dida ndoa yake hii ni ya tatu baada tu ya ndoa za mwanzoni kuweza kuvunjika. Rasmi ameweza kumpata mwenza wake huyo mwanaume Ezden Jumanne ambaye waliweza kufunga naye ndoa na hatimaye kwa ameweza kutrend sana katika magazeti mbalimbali. Hizi ni posti pamoja na picha mbalimbali za miaka hiyo. Mwaka 2013 Dida aliweza kuingia rasmi katika ndoa hiyo na huyo mwanaume. Hizi pia ni baadhi ya posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, waandishi wa habari kuweza kuchapisha habari kubwa ya Dida kwamba mtangazaji Dida Shaibu wa kipindi cha Tikisiko ya Pwani aolewa na sasa ni Mrs. Ezden Jumanne. Unaona kabisa hapo habari hii kubwa ambayo iliweza kutrendi sana miaka hiyo mwaka 2013, Dida kuweza kuolewa tena na mwanaume mwingine, na ndoa yake hii ni ndoa ya tatu baada ya ndoa mbili kuweza kuachika. So bwana, hizi ndi habari ambazo ziliweza kutrendi sana zikimhusu ndugu yetu kipenzi ambaye kwa sasa ametutoka, ametuacha, Dida Shaibu, kuweza kuwa miongoni mwa mwanahabari wakubwa zaidi kuweza kuwahi kutokea hapa katika tasnia ya habari. Na hapa leo nimekuletea kuweza kufahamu kiundani kidogo tu kuhusiana na maisha ya Dida enzi za uhai wake na ndoa ambazo tayari amewahi kufunga. Pia Mungu si Asmani, Dida akajaliwa tena miaka hivi karibuni akiwa tayari yupo katika uongozi wa Wasafi kupitia kipindi cha Mashamshamu. Dida alifanikiwa kuweza kumpata meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye anafahamika kwa jina la Kumbi la Moto. Aliweza kufunga naye ndoa. Ndoa hii iliweza kufanyika. Dida aliweza kuolewa tena akiwa ndani ya Wasafi TV katika kipindi cha Mashamshamu. Dida alifanikiwa kumpata mume wake mwingine tena na alifunga naye ndoa, na ndoa hii iliweza kuwa ni kubwa sana. Ni harusi ambayo kiukweli iliweza trend sana katika mitandao ya kijamii kusemekana kwamba Dida anaolewa tena na mwanaume mwingine tena, mwanaume wa safari hii ni meya wa jiji la Dar es Salaam Kumbi la Moto. Mwanaume huyu mwenye hadhi ya juu ambaye aliweza kufunga ndoa na Dida kuweza kuonyeshana upendo mkubwa katika tukio hili ambalo lilifanyika Mlimani City. Watu mbalimbali waliweza kuhudhuria ikiwemo ndugu, marafiki, jamaa wa karibu.
Wasanii mbalimbali wa maigizo pamoja na mastaa mbalimbali wa muziki waliweza kuhudhuria katika tukio hili kubwa la Dida kuweza kufunga ndoa na mwanaume mwingine. Kama unavyoona hapa, walipendeza kwelikweli na habari zao zilienea katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Tayari mitandao ilikuwa ipo kwa spidi ya hali ya juu na habari hizi ziliweza kuenea sana, kuweza kuonekana Dida akiwa anafunga ndoa na mwanaume mwingine. Watu waliweza kuhudhuria, ndugu, marafiki, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Dida alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa akishiriki matukio mbalimbali na yeye pia alikuwa akipata kampani ya kutosha kutoka kwa ndugu, marafiki, mastaa mbalimbali, ndugu jamaa waliweza kuhudhuria katika harusi yake hiyo ambayo ilifanyika Mlimani City. Kama unavyoona, hizi ni posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrend sana miaka 2022. Harusi ya Dida iliweza kuhappen, kuweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Pia katika harusi hii ya Dida aliweza kuzawadiwa gari na msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliweza kumzawadia gari mfanyakazi wake huyo Dida Shaibu katika kipindi cha Mashamshamu. Kama ilivyo moyo wa upendo mkubwa wa Diamond Platnumz alionao, aliweza kumpa gari, gari hilo jipya kabisa. Diamond Platnumz alimzawadia mtangazaji wake huyo Dida Shaibu katika harusi yake hiyo ambayo iliweza kufanyika Mlimani City. Kama unavyoona hapa, Dida alikuwa pamoja na mume wake huyo Kumbi la Moto ambao waliweza kuonekana ukumbini, kuhudhuriwa na nyomi ya watu, waliweza kupendeza kwelikweli enzi hizo. Watu waliweza kufurahi sana Dida kuweza kuolewa tena na mume wake huyo mwingine Kumbi la Moto. Watu mbalimbali kama unavyoona hapa waliweza kuwapongeza miaka hii 2022. Jambo hili liliweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Dida anaolewa tena na ndoa yake hiyo inakuwa ni ndoa ya nne kuweza kuolewa na huyu meya wa jiji la Dar es Salaam Kumbi la Moto, kuweza kufunga ndoa pingu za maisha akiwa ndani ya uongozi wa Wasafi kupitia kipindi cha Mashamshamu miaka hivi karibuni tu, sio miaka mingi sana, 2022 ni miaka ya nyuma kidogo. So bwana, jambo hili liliweza kutrend sana, ila hawakuweza kudumu. Dida aliachana, maskini Dida waliachana tena na mume wake huyo Kumbi la Moto. Hawakukaa sana katika ndoa, waliamua kuweza kuachana na kila mmoja kufata 50 zake. Ndoa hii iliweza kuvunjika kwa kishindo kikubwa. Habari ziliweza kuenea sana katika mitandao ya kijamii. Na huyu hapa ni mpenzi wake wa mwisho ambaye walikuwa wana mipango mingi sana ya kuweza kufunga ndoa tena, lakini ndo hivyo, safari ya Dida iliishia njiani. Kama unavyoona hapa ni masikitiko, majozi makubwa, maumivu ya kuondokewa na kipenzi chake huyo Dida Shaibu. Huyu ni mpenzi wake ama mchumba wake ambaye walikuwa na matarajio ya kuweza kuoana, lakini jambo hili Mwenyezi Mungu hakulipanga, na ndio maana Dida aliweza kutangulia mbele ya haki na kuweza kumwacha mume wake huyo Mr. Nana akiwa katika masikitiko makubwa, huzuni, majozi ambayo kiukweli yameendelea kumuumiza kila mtu, kuondokewa kwa kipenzi chetu huyu Dida Shaibu, miongoni mwa wanahabari mahiri kabisa ambao waliweza kuitikisa sanaa ya habari hapa nchini kupitia vipindi mbalimbali, redio mbalimbali, kama vile katika kipindi cha Mitikisiko ya Pwani miaka ya nyuma sana. Dida alikuwa akifanya kazi Times FM na baadaye alikuja kuhamia katika Wasafi Media, Wasafi FM katika kipindi cha Mashamshamu. Huko ndio kulikuwa kuna baraa zito. Dida alikuwa akikiwasha akikinukisha kwelikweli katika kipindi chake hicho cha Mashamshamu. Hizi ni baadhi ya posti ambazo zinamuonyesha mpenzi wake huyo kuweza kubaki mkiwa, na alikuwa analia kwelikweli. Ilifikia hatua paka aliweza kuzimia kwa sababu tukio hilo liliweza kumuumiza sana. Kifo cha Dida Kimeacha simanzi kubwa sana, maumivu ndani ya mioyo ya watu waliokuwa wakimpenda sana Dida, waliokuwa naye karibu, akiwemo mtoto wake huyo kipenzi kabisa Samira, kuweza kuonekana mwenye huzuni kwelikweli kuondokewa na mama yake huyo Dida Shaibu. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na habari kubwa ya Hadija Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu kuweza kutangulia mbele ya haki, nasi tunasema inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kazi ya Mungu haina makosa. Na asante sana kuendelea kuwa nasi, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari mbalimbali ambazo tunazileta kila siku. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.